Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbihi ajmain. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Pia tunazitaka ziada rehema na amani ziende kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba wake na Waislamu kwa jumla. Nasi pia tunamwomba Mwenyezi Mungu atuletee miongoni mwa hao, Allahumma amin. Naam, ndugu zangu watazamaji wa klipu hii ambayo tunaipeleka kwenu ili mpate kupata faida popote mlipo katika ulimwengu. Na katika siku ya leo tuko na ndugu zetu wawili ambao tutahojiana nao kuhusikana na mada ambazo mtazipata hapo baadaye. Kwanza kuwatambulisha ambao tuko naye ndugu yetu yuko mkono wangu wa kulia, ndugu yetu anaitwa kwa majina Faraja Ntatunda Lucifer kutoka Bukavu. Faraja Ntatunda Lucifer kutoka Bukavu, ambaye mtamuona kwa muda mchache kwa mkono wangu wa kulia, na kwa mkono wangu wa kusoto tuko naye Dr. Hamisi Nyanda kutoka Tanzania, Dar es Salaam, ambayo tuko na doktor ambaye ni shekhe, na tuko na ndugu yetu ambaye yuko na imani yake tofauti na zingine ambazo mwenyewe ataweza kuzitambulisha. Lakini pia nijitambulishe kwamba tutakuwa na mada tatu ambazo tutazizungumzia. Ya kwanza kabisa inasema ndugu yetu ambaye yuko mkono wangu wa kulia anadai kwa madai yake kwamba yeye ndiye alimuumba Mungu. Alimuumba Mungu kwa vigezo ambavyo atavitoa na ushahidi aliokuwa nao. Labda katika wasikilizaji watapata kujua kitu kwa siku ya leo. Na mada ya pili anasema Yesu kutokuwepo, na mashaka ya Yesu kutokuwepo, na kama kweli Yesu alikuwepo basi, na kama wanadai alikufa basi mpaka leo hajafufuka. Kama alikuwepo na akafa basi hajafufuka, habari za ufufuo zitakuwa si kweli. Hiyo ni madai yake na mashaka yake. Na ya mwisho kabisa anadai kama yeye amesha toka katika dunia mara tatu na mara nne hivi yuko hai, anakwenda anarudi, anakwenda anarudi, anakwenda anarudi, mpaka hii ni mara ya nne. Sasa atatuambia huko anakokwenda ni sehemu gani na kipi anakutana nacho, na anaporudi kipi kipi atakuwa ametuletea wakati wa safari zake hizo anazokwenda na wapi anakoelekea. Kwa hiyo hayo ni mazungumzo ya aina tatu ambayo tutazungumza katika siku ya leo, ila bila kupoteza muda kabisa. Haya, kwa hiyo kwa kuwa nilikuwa niwatambulisha, lakini utambulisho mzuri unakuwa unapendekeza yule ambaye ni mzungumzaji, labda kuna kitu nimekosea katika mazungumzo yangu, nategemea kama yeye anaweza akatambulisha zaidi. Bwana Faraja, karibu, hebu jitambulishe kidogo tukusikie na tukuelewe kwa dakika mbili tafadhali.
Sawa, asante, nashukuru. Mie ni Faraja Ntaitunda Lucifer, yaani ni prima wa Ecole Normale la Voix de Dieu. Maana ni mtu wa kwanza katika hiyo kundi tunaita ni masomo, na mimi ndio mwalimu mkuu.
Haya, kama mnavyomsikia, unaona ameongeza kitu ambacho nilikuwa sijasema mimi, kwamba ni mtu wa kwanza kabisa kwenye itikadi hii au kwenye imani hii, na yeye ndiye mwalimu mkuu ambaye anaizagaza imani ambayo haijatokea katika ulimwengu. Yeye ni wa mwanzo na anataka izagaze katika ulimwengu, na ndio maana tulimuita ili walimwengu wapate kumsikia basi kupitia mtandao kule ambako alikuwa hajafika. Na upande wangu wa pili, mkono wa kushoto, niko naye Bwana Dr. Hamisi Nyanda, sijui na anasemaje kutoka Dar es Salaam.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwingi wa kurehemu, lakini pia nitake kumshukuru ndugu yangu Abubakar kwa upokeo alionipokea baada ya kuwa nimetoka Dar es Salaam na kuja hapa nikiwa na ujio wa kuleta zawadi niliyoahidi ya vitabu vya kusomea dini. Kwa hiyo niko hapa Kongo na bahati nzuri leo ndo tuna huu mjadala mdogo kwa ajili ya kuzungumza na ndugu yetu. Asante.
Naam, kwa hiyo nafikiri watu mmewaelewa ambao niko nao katika mazungumzo haya, katika mjadala huyu ambao utakuwa mzuri wa muda mchache ambao hautochoka kuusikiliza, kwa sababu ni takriban lisali moja. Ukijitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kusikia utapata faida na utakuwa na yale ya kuzungumza kwa wale ambao watakuwa hawakutusikia. Nafikiri ningeanza na wewe Bwana Hamisi Nyanda, kutokana na madai ya ndugu yangu gisi anavyodai. Sijui kwenye mada ya kwanza kabisa nini unaweza ukamuuliza kuhusu madai yake. Anadai kwamba yeye ndiye aliyemuumba Mungu. Sijui unamuuliza nini kuhusu hili.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu yangu, mimi na maswali kama mawili katika hilo au matatu. Baada ya kusikia wewe unajitangaza ni Mungu, lakini pia uko zaidi ya Mungu, manake wewe ndio ulimuumba Mungu unasema. Hebu ni nachotaka kujua swali la kwanza, ulimuumbaje Mungu? Ulimtengenezaje Mungu?
Na huyo Mungu uliyemtengeneza yuko wapi? Asante.
Na ndugu yangu, na wewe unasikia maswali kwa madai yako navyodai kama wewe umemuumba Mungu na huyo Mungu uliyemuumba ama kumtengeneza anaweza kuwa anaishi wapi, ulimuweka wapi na inakuwa kuwaje, ulimuumbaje ili watu wapate faida. Karibu ndugu yangu Faraja.
Sawa, mimi ndarudia nimsaidie ndugu yangu Hamisi. Kikweli Mungu wote ambaye anaabudiwa chini ya jua na wanadamu ni mwanadamu ndiye alimujenga. Na wakati naposema mwanadamu, kama anasema nilimuumba Mungu ni kwa sababu ni mwanadamu. Ni akili ya wanadamu fulani ambao walitaka labda kutawala juu ya wengine wala kuwaongoza tu, wakawaletea picha ya kitu ambao waliita Mungu. Lakini jina Mungu aliyeipana ni mwanadamu. Uwezo wala mipaka yenye Mungu anaweza kuwa nayo anayeyatia na kuyafanya ikuwe ni mwanadamu, na yote ambayo tunawazia Mungu anaweza kuwa alifanya ni mwanadamu njo aliyafanya wala aliyakubali iwe kusudi aiseme ni ya Mungu. Hapo ni mwanadamu aliomba Mungu. Na kama vile na mie niko mtu mwenye kuleta idea mpya kudunia, ni kusema unaleta Mungu mpya vile vile kudunia, unaumba ingine Mungu mpya. Wakati unauliza huyo Mungu iko wapi? Huyo Mungu iko mahali pote ndani ya akili ya wanadamu. Ndio Mungu ambaye aliumbiwa na wanadamu anakaa. Na waza hiyo labda uwe na ingine jambo ya kuuliza hapo.